Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala man jaa bit-tauhid wad-din, Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'ina, amma ba'd. Baada ya kumshukuru Mola wetu Subhanahu wa Ta'ala na kumsalia Bwana wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, leo siku ya Jumatano tukiwa katika Ramadhani ya 8, bado twaendelea na ada yetu ya kufanya darasa kila baada ya wakati wa sala ya alasiri. Na kama tunavyoendelea na mada yetu ya mwaka huu, al-imanu bil ghaib, kuamini ghaib. Kama tunavyoendelea, jana kwa taufiki ya Mwenyezi Mungu tulijaribu tukachukua mlango mzima na maelezo yake ya al-qurunul ula, karne za mwanzo zilizopita na mitume. Leo tutaingia katika masala mengine ambayo bado yafungamana vile vile na mambo yaliyopita, nayo si masala mengine ila ni kulizungumzia suala la vitabu ambavyo Mwenyezi Mungu aliviteremsha pamoja na adhabu ambazo Mwenyezi Mungu aliwaadhibu nazo waliotangulia. Sisi sote twafahamu ya kwamba Mwenyezi Mungu aliteremsha vitabu, na katika jambo hili ni kama ilivyo katika mambo yale mengine, twaamini imani isiyo na wasiwasi kwamba Mwenyezi Mungu aliviteremsha vitabu. Lakini katika kuamini kwetu tutaka leo tuzipitie zile aya na hata hadithi ambazo zaelekeza katika jambo hilo. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aelezea katika suratu Ali Imran, na maneno haya yalikuwa yameelekezwa kwa Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam. Mwenyezi Mungu amwambia Mtume, fa in kadhabuka faqad kudhiba rusulun min qablik ja'u bil bayyinati waz-zuburi wal kitabil munir. Mwenyezi Mungu amwambia Mtume, ukipingwa wewe, ukiona watu wakukataa, wakukadhibisha, wakwambia Muhammad wewe ni mrongo, Muhammad wewe si mkweli katika unaoyasema, basi ujue kwamba kukupinga kwao si mwanzo, si bina. Waliwahi kuwapinga mitume waliotangulia kabla yako. Faqad kudhiba rusulun min qablik. Wanazuoni wanasema, akiwemo al-Imamu Dhahhak, wanasema katika kipande hichi, fa in kadhabuka faqad kudhiba rusulun min qablika yuazzi nabiyahu sallallahu alayhi wasallam. Mwenyezi Mungu yuampumbaza mtume wake sallallahu alayhi wasallam. Kama vile wewe unapomwambia mtoto aliochapwa, wamwambia kule shule ukichapwa usibabaike, Kwa sababu hata sisi na waliokuwa nyuma yetu sote tulifanya nini? Tulichapwa. Wamwambia mtoto wako kule madarasa, ukisimamishwa ama ukachapwa pia usisikitike ukaona labda ni nyinyi tu, hata sisi zama zetu pia tulichapwa, na babu yako pia zama zao walichapwa. Yale maneno huwa ni katika hali ya kumpumbaza yule kijana. Lengo ni nini? Lengo ni apate kuona kwamba mambo haya kumbe yako, si mapia nasi, si mageni kwangu, haya yaliwahi kutokea kwa watu kabla yangu. Mwenyezi Mungu basi hapa mwambia Mtume, ukikadhibishwa ewe Muhammad, jua ya kwamba kabla yako walikadhibishwa mitume. Hawa mitume waliokadhibishwa, Mwenyezi Mungu asema jau bilbayinati, walikuja na hoja za wazi. Albayinat ni zile hoja ambazo zikitokea hakuna la kusema wewe zaidi ya kumwamini ule mtu. Kuna hoja ambazo mtu akija nazo ni lazima ukubali kwamba huyu ni mkweli. Mwenyezi Mungu asema walikuja nazo na wakakadhibishwa. Jau bilbayinati wazuburi, na walikuja na vitabu pia wakakadhibishwa. Walkitabil munir, na kitabu chenye kutoa mwangaza kikusudiwa Qur'an. Hapa Mwenyezi Mungu ameanza kuvitaja vitabu katika aya hii tulioanza kuisoma. Mwenyezi Mungu athibitisha kwamba ni kweli mitume aliowatuma wako ambao aliwapa hoja tu hivi hivi, mtu ikawa yuaenda yuwaambia watu wake, mimi ni mtume wa Mungu. Watu wakikataa, yuwatoa tu miujiza, yuwatoa hoja za wazi. Mwenyezi Mungu asema na wengine tuliwapatia vitabu, na wengine katika hivyo vitabu ni Qur'ani. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu katika aya hii aashiria kwamba vitabu ni kweli viliteremshwa, na ndio maana sisi ikawa katika arkanul iman twasema antu'mina billahi wa malaikatihi kisha wa kutubihi, amini vitabu vya Mungu. Sisi ni lazima tuviamini. Na katika mitume waliopewa vitabu, Mwenyezi Mungu asema katika sehemu nyingine ya Qur'ani, wa ataina Musa alkitaba waja'alnahu hudan libani Israil. Musa tulimpatia kitabu. Mwenyezi Mungu asema tulimpatia Musa kitabu sisi na tukakijaalia kitabu hicho ni chenye kuwaongoza Bani Israila, yani lau watashikana nacho kitawaongoza katika ile njia ya sawa, ambacho kitabu chenyewe sote tukijua kitabu cha Nabii Allah Musa kilikuwa ni Taurat, Tauratu Musa. Kwa hiyo mtume wa kwanza ambaye tumeanza kutaja kwamba alipewa kitabu na Mwenyezi Mungu ni nani? Ni Nabii Musa. Muislamu ni lazima aamini kwamba Nabii Allah Musa alipewa kitabu ambacho ni Taurati, na kitabu hicho kilikuwa na maneno ya Mwenyezi Mungu, na maneno hayo ilikuwa ni yenye kuwaongoza Bani Israel. Muislamu lazima aamini hivyo. Mwenyezi Mungu aendelea kusema katika sehemu nyingine ya Qur'ani. Mwenyezi Mungu asema waqafaina ala atharihim biIsa ibn Maryam. Baada ya hiyo mwendo alokwenda nao Nabii Musa katika zile alama athar, Isa alipita alama hizo hizo. Nabii Allah Isa alayhi salam alipokuja yeye alikuwa akipita mapito aliyoyapita Nabii Musa. Kwa hiyo Isa alikuja baada ya nani? Ya Musa alayhi salam. Alitangulia Musa kwanza na Taurati yake, kisha alipoondoka baada yake akaja Nabii Allahi Isa. Lakini Yusuf yuko katikati hapo. Kabla ya Isa kuna Yusuf, lakini kwa kuwa Yusuf Hayumo katika waliopewa vitabu. Ndio maana tumetoka kwa Nabii Allahi Musa, tumeruka tumekwenda kwa nani? Nabii Isa alayhi salam. Nabii Allahi Isa alipita katika zile njia alizopita Nabii Musa. Kwa hiyo alikuwa akikubali Taurati ya Nabii Musa. Hata sehemu nyingine katika Qur'ani Mwenyezi Mungu asema kwamba Isa alisema, wa idh qala Isa ibn Maryam ya bani Israil inni rasulullahi ilaykum musaddiqan lima baina yadayya min at-Taurat. Nabii Allah Isa alikuwa akisema, mimi ni mtume wa Mungu na musione nimekuja kuipinga Taurati, la, mimi naikubali Taurati. Kwa hiyo alikuwa akikubali kitabu cha Nabii Musa na zikifuatwa sheria zilizomo katika Taurati, lakini haikutosheka hapo. Mwenyezi Mungu asema wa atainahu al-injil, kisha na yeye mwenyewe Isa naye tulimpatia nini? Injili. Nabii Allah Isa, ndugu zangu, hapa kuna jambo sharti tuelewane. Alikuja akafanya mambo mawili. Kwanza, zile sheria ambazo zilikuwa za Nabii Musa kwenye Taurati, Nabii Isa alikuwa akizikubali, ameamrishwa na Mwenyezi Mungu ziendelee kutumika. Na yeye mwenyewe haikutosheka hapo, akapewa sheria zake Injili. Kwa hiyo Qur'ani haituelezei kitu kinachoitwa Biblia abadan. Biblia si kitabu cha Nabii Isa alayhi salam kabisa, bali huwasikia wakisema wao kwamba ni mkusanyiko wa vitabu. Kwa hiyo si kitabu kimoja, ni mkusanyiko. Ndani yake kuna kitabu hichi, kuna sijui hiyo Biblia, kuna Injili, hivi hivi na hivi. Lakini Nabii Allah Isa, Mwenyezi Mungu atuambia katika Qur'ani, alimpatia Injili. Injili na Taurat, hivi vitabu viwili vilibadilishwa. Wale waliokuwa na vitabu hivi walikuwa wakizisoma dalili na alama za Mtume Muhammad ndani yake, kisha wakizigeuza. Mwenyezi Mungu asema yuharifuna alkalima amma wadhihi, walikuwa na tabia ya kubadilisha maneno. Walizisoma sifa za Mtume kisha wakazibadilisha. Na ndio maana siku moja wale Mayahudi wakati wa Mtume kulipatikaniwa watu wawili wakizini, na ni maarufu kwetu kwamba zinaa katika Uislamu ina hukumu. Ikiwa anayeifanya ni mtu ambaye hajaoa hupigwa mboko 80, na ikiwa ameoa ama kuolewa hupigwa mawe mpaka akafa. Haya ni maarufu katika Suratu Nur, azaniyatu wazani fajlidu kulla wahidin minhuma mi'ata jalda, kama ilivyoelezea. Sasa walipatikaniwa wakizini, wenyewe wakaona tuwapelekeni kwa Mtume, wakawaleta kwa Mtume, wakamwambia Mtume, hawa tumewapata wakifanya, kwa hiyo wewe watolee hukumu. Mtume akawauliza wao, katika vitabu vyenu, kitabu chenu kumeandikwa nini kuhusu jambo hili? Na wale walikuwa ni watu ambao wako kwenye ndoa, wale waliowafanya, kwa hiyo kiuislamu ni wapigwe mawe. Lakini Mtume kwanza hakuwatajia kwenye Uislamu, kwanza aliwatajia kitabu chao wao. Kwenye kitabu chenu kumesemwa nini? Wakamwambia Mtume, hakuna jambo hili kwenye kitabu chetu. Mtume akaamrisha, ileteni Injili. Injili ikaletwa. Ilipoletwa, yule aloifungua kuisoma, kuna mahali akaeka mkono, na hadithi ni sahihi, kaeka mkono namna hii ili yale maneno sionekane, akayaziba. Kukasomwa zile zingine hapa kwenye mkono hapa kusomwa. Akaambiwa na Mtume, ondoa mkono. Alipoondoa mkono, yule mwenye kusoma aliposoma, ndani yake ile alokuwa ameiziba ni maneno ya Mwenyezi Mungu yaliyoteremshwa vitabu hivyo, yanayozungumza kwamba wakizini wapigwe mawe kama kwenye Qur'an.
Ikiondoshwa mkono, hukumu ni kupigwa mawe. Mtume sallallahu alaihi wasallam akawaambia, nataka muitekeleze hukumu iliyoko kwenye kitabu chenu, kwa sababu hukumu hiyo hiyo ndio iliyoko kwenye kitabu chetu. Wale watu wakapigwa mawe. Hadithi iko kwenye Bulughul Maram. Kwa ajili hiyo hivi vitabu baadaye vikaja kubadilishwa kusudi mtu asimuone mtumi ndani, ilhali Qur'ani ya Mwenyezi Mungu yatuelezea kwamba hakuna mtumi hata mmoja aliyekuja katika ardhi hii ila alikuwa akiwatajia watu wake kwamba atakuja mtume anaitwa Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mwenyezi Mungu alichukua ahadi kwa mitume akawaambia, lau wewe ni mtume uko pale waendelea na kazi yako, kisha huyu Muhammad akatokezea katika zama zako, utamufanya nini? Mitume wote wakakubali kwamba lau atatokeza na mimi ndo nabii, basi yeye ndo atakuwa mtume, mimi nitarudi niwe mfuasi wake. Mitume wote, yeye ndo atakayekuwa kiongozi. Hakuna kiongozi mbele ya mtume sallallahu alayhi wasallam. Na ndio katika siku ya Israi na Mi'raji mtume alikusanywa mitume wote ambao waliwahi kuja katika ardhi hii, na hakukuwa mwenye kuwaongoza ila ni yeye mtume. Mtume ndo alikuwa kiongozi wa mitume, imamu nabiyin ama imamul anbiyai wal mursalin. Mtume ndio kiongozi wao. Siku moja Umar radhiyallahu anhu amemfuata mtume, amwambia Rasulullah, kule nyumbani kuna bwana fulani ana kitabu katika vitabu vya Nabii Musa, ikikusudia Taurati, ana maneno katika Taurati, waonaje nikuletee? Ili yeye nani Saidina Umar akidhania kwamba mtume kitendo hicho kitamfurahisha, yani aletewe maneno ya Taurati, labda yachukuliwe yachanganywe ndani mwa Qur'ani, yawe yakitumika hivi na vile. Ya Rasulullah, kuna bwana kule kwetu hodari, ana makaratasi ya Taurati, waonaje nikuletee? Mtume alikasirika mpaka uso wake ukabadilika rangi, ukawa ni uso wa mtu aliyekasirika. Mtume alimwambia Saidina Umar maneno makali, alimwambia lau kana Musa hayyan, huyo Musa unayenambia kuna makaratasi ya kitabu chake cha Taurati, lau angelikuwa yuko hai hivi sasa, lama wasi'ahu illa ittibai, hangekuwa na option nyingine yoyote ila ni awe mfuasi wangu. Allahumma salli wa sallim alayhi wa ala alihi. Lau Musa angelikuwa hai hivi sasa, hana njia ila njia yake ni gani? Arudi ageuke awe katika wafuasi wa Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam. Ndio bwana mmoja imepokewa kutoka, kama sikosei, ni Ka'bul Ahbar, kwamba siku moja alikutana na mmoja katika Mayahudi, hana raha, ana huzuni. Yule akamwambia, ni kipi kinachokutia huzuni wewe? Hakuna kitu. Akamwambia, kiko kitu kinachokutia huzuni ni kitu gani? Hakuna. Akamwambia, mimi nikikueleza na ikawa nimepata utakubali? Akamwambia, nitakubali ukinielezea na ndivyo nitakubali. Yule akaanza kumwelezea, akamwambia, wewe kinachokuhuzunisha si ni kwamba Nabii Musa alayhi salam alikuja kabla ya Mtume Muhammad, lakini Mtume Muhammad ataingia wa kwanza peponi yeye na umma wake kabla ya Musa, si hicho hicho? Yule bwana akamwambia, mkweli, hicho ni katika vinavyonihuzunisha. Akamwambia, isitoshe katika vinavyokuhuzunisha wewe si ni kwamba Nabii Musa aliwahi kumwambia Mwenyezi Mungu, ya Rabbi, mimi nazungumza na wewe, wakallama Allahu Musa taklima, mimi nazungumza na wewe. Je, kuna yoyote ambaye ushawahi kumkirimu namna hini aongee na wewe? Mwenyezi Mungu akamwambia Musa, kweli mimi naongea na wewe, lakini baina yangu mimi na wewe kuna pazia 70 ambazo wewe huzioni, ila Kutakuja umma ambao ni wa Muhammad. Hawa watakuwa mtu akiingia ndani ya swala yuaongea na mimi moja kwa moja, hata pazia moja hakuna. Wewe kinachokuhuzunisha si ni hicho? Yule akamwambia kweli. Yashangaa yale maneno ameyajua vipi? Mwisho akamwambia, baada ya kumtajia mambo mengine na mengine, akamwambia wewe katika vinavyokuhuzunisha si ni kwamba Nabii Musa alayhi salam aliwahi kumuomba Mwenyezi Mungu, Mola, na kuomba unifanye mimi Musa niwe katika wafuasi wa Mtume Muhammad. Yani awe mtu kama sisi, sio mtume, awe mtu tu wa kawaida katika umati Muhammad. Akaambiwa la, hilo haliwezekani. Akanyimwa nafasi hiyo, nafasi hiyo tukaipata sisi, hilo si katika yanayokuhuzunisha? Yule akamwambia naam, kweli ni hayo yanayonihuzunisha. Akawa yakubali yote. Tunapata kazi sisi wapi? Kwamba hata Nabii Musa aliomba awe mfuasi wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Mimi na wewe bila kuomba tumekuwa, na ilikuwa kuna uwezekano tuwekwe katika wale waliopita tena walioangamizwa angamizwa, watu wa mtume fulani wale waliompinga wakaangamizwa, au wa mtume huyu waliompinga. Mwenyezi Mungu hakutuweka huko kwa mapenzi yake, hatukupeleka application letter wala hatuna lolote la ziada. Amependa tu tuwe katika ummati Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tena katika watu waliomuamini, waliotamka kalima ya tauhid. Hii ni neema kwa tuliopata sisi kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Watu waliililia na hawakuipata. Kwa ajili hiyo Nabii Allah Isa alayhi salam alipokuja alikuwa akizifuata sheria za Nabii Musa, kisha haikuishia hapo, na yeye mwenyewe pia alipatiwa kitabu chake ambacho ni gani? Injil. Lakini hivi vitabu vilibadilishwa kama namna Qur'ani ilivyotueleza. Hivi tunavyoviona leo na haya maneno sivyo. Kisha kuna maswali mengine ambayo hayawezi kujibika. Maswali haya yana utata. Hivi vitabu si vya Mungu, ni maneno tu. Hebu wewe jiulize, ilikuwaje sisi Waislamu ulimwengu mzima hauwezi kuchukua msahafu ulioandikwa Kiswahili ukasoma kile Kiswahili kisha ukasema wewe umesoma Qur'an? Ama waweza kusema umesoma Qur'an wewe? Yaani umechukua msahafu zile tafsiri ukawasoma, enyi muliamini hakika Mwenyezi Mungu, kisha ukaondoka ukasema nasoma sura nzima. Wewe utasema umesoma sura nzima? Haujasoma Qur'ani. Ili useme umesoma Qur'ani ni mpaka usome kile Kiarabu chenyewe, Alif Lam Mim dhalika alkitabu la raiba fih hudan lilmuttaqin. Na ndio maana anayeisoma Qur'ani hapa Blue Bench na anayeisoma kule Maka hakuna tofauti yoyote. Kitabu ni kile kile hichi kimoja, maneno ni yale yale. Anayetaka kuyafafanua huyafafanua kwa lugha yake anayoipenda, lakini hasemi hii ndiyo Qur'an, bali atasema hii ni tafsiri ya Qur'an. Kwa hiyo kuna Qur'ani na kuna tafsiri, vitu viwili mbalimbali. Haiwezekani kageuka tafsiri ikawa ndio Qur'an, haiwezekani. Sisi Waislamu dunia nzima kitabu chetu ni kimoja kwa lugha moja, bilisanin arabiyin mubin, lugha ya Kiarabu. Haya, nenda kwenye hicho kitabu ambacho hubandikizwa Nabii Isa, Biblia. Kija huku kwetu kuna ya Kiswahili, kuna Kizungu, na ule anayesoma Kiswahili huwa yuamini hii ndiyo Biblia, si kwamba yuamini hii ni tafsiri ya ile Biblia. Kwa hiyo aone mimi sisomi Biblia, mimi nasoma nini? Tafsiri yake. Hapana, yeye huona hii ni isomayo ndiyo. Alisema hivyo? Hatufanye Biblia ya Isa hivyo, alisoma hivyo. Kwa nini usitafute ile lugha yake yenyewe useme hii ndiyo Biblia, kisha hii ninaotumia ni tafsiri ili mpate kuelewa? Lakini haiwezekani, kwa sababu ikipatikaniwa hakupatikaniwi Biblia, hakuteremshiwa.
Sitapatikana wapi na haiko? Aliteremshiwa Injili. Nenda ili ujue haya mambo si ya kweli. Nenda wewe katika majumba ya ibada yao, utakuta hili limeelekea mashariki, lile limeelekea magharibi, lingine limeelekea kusini, lingine kaskazini. Haeleweki, shaghala baghala. Anayeona aelekeze huku huelekeza, anayeona aelekeze huku huelekeza. Tofauti Waislamu ulimwengu mzima tuelekea upande hunu mmoja. Ndio ujue haya mambo kwenye Uislamu yamepangwa na Mwenyezi Mungu. Haya mambo yana mipango, si mambo ya mwanadamu. Jambo la mwanadamu ndio uketi mbange mbange, halieleweki limeelekea wapi, limeelekea wapi. Sisi sote tuelekea katika Al-Kaaba, tuelekea kule, hatuelekei kule kwa sababu tunamwabudu yuko kule, la, tuelekea kule ili tuwe na kibla kimoja, lakini tunamwabudu si kwamba yuko huko kabisa. Haya, toka upande huo, nenda katika upande wa ibada. Tembea katika jumba hizo zao za ibada, utizame ibada wanazofanya. Pia waweza ukajiuliza ibada ni ipi hapa? Kama sikosei, zimegawanyika katika makundi kama mawili, maombi ama sio, kisha kuna na nyimbo zile. Sasa ibada ni ipi pale? Ile ibada ambayo Nabii Isa alikuwa akiifanya, wao wanaoifanya ni ipi? Ni ipi tuambiwe? Ukienda kwa dhehebu hili, ibada yao wakiingia ni kupiga makofi na kurukaruka, pale ndo wako kwenye ibada, rukaruka wenyewe pale ndo abudu. Ukienda hili, yale maombi ndo ibada. Ukienda hili, wana namna nyingine, yani hawana ibada. Sisi kwani sisi hatuna maombi? Maombi tuna, lakini sio ibada yetu rasmi. Maombi twafanya, twamuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, twafanya ruqya sharia za ndani ya nyumba, misikitini, tunao maombi sisi. Hatuna nyimbo? Tunazo, anashid kadha wa kadha, qasaid tunazo pia. Lakini inapokuja kwenye ibada sasa ni ipi? Tuna swala sisi. Hiyo ndo ibada ambayo mtume akifanya. Tukienda kwa ibada yenu ni ipi? Haiko. Ile ambayo Isa ameifanya ni ipi? Utakuta hawa wana hii, hawa wana hii. Ndo utaelewa kwamba haya mambo hayana ratiba, haya mambo hayakupangika, haya mambo sio. Ndo utapata yakini kila ukisoma zile al-adyanu al-ukhra, utapata yakini kwamba dini ya Uislamu ndiyo dini ya haki. Wallahi wa billahi. Na yoyote katika wao, tuanze na sisi, yoyote katika sisi ambaye ataamua kuvisoma vitabu vyao atazidi kuona urongo ndani yake. Na yoyote katika wao ambaye atakisoma kitabu chetu atauona ukweli, ataslimu. Na ndio maana huwa hawavisomi, ukatazwa katazwa. Sisi tukisoma vao tutaelewa urongo, wao wakisoma vyetu wataona ukweli, sababu ni ukweli mtupu watakao ushuhudia ndani yake. Sasa tukirudi katika tunaoyazungumza, Nabii Allah Isa alayhi salatu wassalam alikuwa akishika sheria za Taurat kama Qur'ani inavyosema, musaddiqan lima baina yadayya min at-Taurat, na alikuwa ana injili yake ambayo ni katika jumla ya vitabu ambavyo Mwenyezi Mungu ameviteremsha. Nabii Allah Isa alikuwa akiwaambia watu wake, inna Musa, akipenda sana kumtaja Nabii Musa ili waelewe kwamba yeye yuwafuata sheria za Musa. Katika jumla ya maneno aliyokuambia, inna Musa amarakum an la taznu. E jamaa, katika Taurati ya Musa, Musa amewaamrisha hakuna kuzini, na mimi sheria hiyo bado naiamrisha, hakuna kufanya nini? Kuzini. Lakini mimi naongeza, hii ndio ilikuwa kazi ya Nabii Isa. Mimi naongeza, wa ana amurukum alla tuhadithu anfusakum bizina. Mimi nawaamrisha, Musa alisema musizini, si ndio? Okay, mimi nawaambia musizini na wala mtu asifikirie kuzini. Nabii Isa akiongeza kitu kingine, usizini na usifikirie. Kisha akapiga mfano, Akasema fa inna man haddatha nafsahu bizina, yoyote anayeifikiria zinaa ndani ya moyo wake, akawa kila akiketi yuaivutavuta picha zake, kana kaman auqada fi baitin muzawwaqin, atakuwa ni sawa na mtu aliyewasha moto ndani ya nyumba iliyopambwa. Amekuja ndani ya nyumba akawasha moto. Tuseme mtu aingia hapa msikitini awasha moto hapa katikati, anasema fa afsada tazawiqa dukhanu, moshi utaharibu yale mapambo. Wa illam yahtariqi albayt, hata kama nyumba haitochomeka, lakini kwa kule kuwasha moto ndani mapambo yote yatafanya nini? Taharibika. Anapiga mfano huo, ni mfano wa sawa na mtu mwenye kufikiria kuzini. Anayefikiria kuzini hata kama hajazini ni sawa na mtu aliyewasha moto ndani ya nyumba mzuri iliyopambwa, hata kama nyumba haitochomeka, lakini si itachafuka, si itaharibika haribika mapambo yake. Ndio sawa na mtu aliofikiria, hata kama hakwenda kufanya, lakini moyo wake itakuwa ameuchafua na ameuharibu kwa kule kufikiria. Kwa Nabii Isa alikuwa akizikubali sheria za Nabii Musa, na baada ya hapo akifuata Injil, akiweka sheria ambazo Mwenyezi Mungu amemwamrisha nazo katika Injil. Kwa hiyo hapa tumevitaja vitabu viwili. Tumeitaja Taurat na tumetaja kitabu gani? Injil. Na ni lazima tuamini haya kama namna ambavyo Mwenyezi Mungu ametutaka tuamini, na ndio maana ya al-imanu bil ghaib. Tukiachana na Taurat na Injil, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amemteremshia Nabii Allahi Musa pamoja na Nabii Allahi Ibrahim vitu vilivyoitwa suhuf, kama ilivyo katika surati Al-A'la, inna hadha la fi suhufi al-ula suhufi Ibrahima wa Musa. Haya yako katika suhufi al-ula, magombo, makaratasi ya mwanzo. Makaratasi gani hayo? Suhufi Ibrahima wa Musa. Haya suhufi Ibrahima wa Musa, Muislamu pia ni lazima aamini kuhusu suhufi Ibrahima wa Musa. Na haya hayakutajwa katika surati Al-A'la peke yake. Mwenyezi Mungu pia ameyataja sehemu nyingine aliposema, am lam yunabba bima fi suhufi Musa wa Ibrahima alladhi waffa alla taziru waziratun wizra ukhra. Imetajwa katika Qur'ani suhufi Ibrahima wa Musa yako. Wanazuoni katika kuelezea suhufu Ibrahima wa Musa wamegawanyika katika makundi. Suhufu Ibrahima wa Musa ni nini? Ilikuwa ni vitabu kamili, yani Musa ana Taurati na ana hizi suhuf, ama ilikuwa hizi suhuf ni katika hiyo hiyo Taurati? Ibrahim naye hizo suhuf ndio alizopewa yeye. Wako katika makundi ulama. Katika baadhi yao kuna wanaosema hizi suhuf ya Ibrahim na Musa ni kitu kando. Kwa hiyo Nabii Allahi Musa alikuwa na vitu viwili, alikuwa na suhuf Ibrahim, yani suhuf ambazo ni kando na Taurati, na Nabii Allah Isa, yani Ibrahim alikuwa na suhuf zake. Kwa hiyo Musa alikuwa na vitu viwili, kitabu ambacho ni Taurati ambazo ni kando. Wanasema hizi suhuf ni maneno ambayo Musa alikuwa akiambiwa na Mwenyezi Mungu hata kabla ya kupatiwa nini? Taurati. Lakini wanazuoni wengine wanasema la, hizi suhuf na Taurati ni kitu kimoja, lakini Mwenyezi Mungu aliziita suhuf kwa sababu ziliteremka mwanzo kabla kile kitabu kupatiwa Nabii Musa. Lakini ala kulli hal ni kwamba katika jumla ya vitu ambavyo Mwenyezi Mungu ameviteremsha katika jumla ya vitabu vyake ni suhufu Ibrahima wa Musa. Kwa hiyo hapa tumepata vitu vinne. Tumepata Taurat, tumepata Injil, tumepata suhufu Ibrahim na Musa. Tumepata vitu vinne.
Lakini Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam baada ya vitu hivi vyote, Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama katika Qur'ani ametusomea wa ataina Dauda zabura, na kuna Nabii Allah Daud naye pia alipatiwa nini? Zabur. Kwa hiyo tumekifikia kitabu chengine hichi. Baada ya hivyo vinne tumeifikia na Zabur. Zabur alipatiwa Nabii Allah Daud, ambaye Nabii Allah Daud ndio babake Nabii Suleiman alayhima afdalu salati wassalam, alipatiwa Zabur. Kisha Mtume sallallahu alayhi wasallam kama ilivyokuja katika hadithi sahih ya al-Imamu al-Bukhari na Muslim, Mtume asema ma min nabiyyin min al-anbiya'i illa waqad u'tiya min al-ayati ma mithluhu amana alayhi al-bashar, hakuna mtume hata mmoja ila Mwenyezi Mungu alimpatia miujiza au kama ni kitabu ambavyo kwamba watu wake walikuwa wakiona vitu vile wataamini. Yani sana kusema kila mtume alipewa muujiza kulingana na watu wake. Kila mtume ule muujiza aliopewa ni kulingana na watu wake. Nabii Allahi Musa alayhi salam kupewa ile fimbo ile, akalipoiangusha ikageuka ikawa nini? Joka kubwa, likawa la meza vile vikamba kamba vao vilivyogeuka geuka vijinyoka vidogo vidogo. Ule muujiza ni kwa sababu zama alizokuwa Musa angelipewa Qur'ani watu wasingelewa lolote, wala wasingemwamini, wangeliona yutuambia nini. Ilikuwa ni lazima apewe muujiza ambao waendana na zama zile, ndio akapewa ile gongo ambalo litageuka liwe nyoka. Nabii Allah Ibrahim alayhi salatu wassalam, kule kutupwa kwenye moto halafu akatoka akiwa mzima, watu wamuona kwenye moto ana raha yuacheka. Ilikuwa ni muujiza ambao kwa zama zile watu wangelimwamini kwamba huu ni mtume wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Nabii Allah Isa alayhi salam alipokuwa akipoza tongo sakafu, ubriul akmaha wal abrasa wa uhyi al mauta akhluqu lakum min at-tini ka hay'ati at-tayri, ile miujiza aliopewa mtu ambaye ni kipofu akimregeshea macho na akirudi akiona, mtu ambaye amekufa akimregesha ulimwenguni na akirudi ameamka ni mzima, akikueleza nyumbani kwako umeweka chakula gani na umekula nini, akikupoza maradhi ya mbalanga na miujiza mingine kadha wa kadha. Ilikuwa kulingana na zama zake, miujiza kama hiyo ndio ambao watu watamwamini. Angepewa lile gongo la Musa lile, aliangusha ligeuke nyoka, watu wangeliona si lolote. Kwa hiyo kila mtumi Mwenyezi Mungu alikuwa akimpa muujiza kulingana na wale watu wake, muujiza ambao wale watu wakiuona watamwamini. Na ndio maana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akapatiwa Qur'an. Mtume amepatiwa Qur'ani kama Mwenyezi Mungu anavyomwambia, wa anzalna ilaika alkitaba bilhaq, tumekuteremshia wewe kitabu, yani Qur'an, tumekuteremshia kwa haki. Mtume sallallahu alaihi wasallama ameteremshiwa Qur'ani kwa sababu kwa zama alizokuwa ilikuwa ni zama za maneno, mashuara tele, watu wajua kuongea shekhe. Mpaka kwenye Al-Kaaba kulikuwa na mashairi 7 yamebandikwa pale, yaitwa Almuallaqatu Sab'u. Nenda kasome, wama adraka mal muallaqati sab'a, nenda kasome muallaqatu sab'i ni nini. Haya ni mashairi yaliyoandikwa kabla ya mtume kupewa utumi, na kwa namna yalivyoandikika, kwa namna yalivyobeba maneno, kwa namna yalivyo matamu, Wale watu wote wa zama zile waliyaona haya hayana mahali pa kuwekwa ila yawekwe kwenye Alkaaba haya. Na kitu kinapowekwa kwenye Alkaaba kwa wakati huo ilikuwa kikiheshimiwa, kikipatiwa daraja. Hichi ni kitu kikubwa, almuallaqatu sab'u. Na ndio maana Mtume alipopewa utumi, wale Makuraishi wakawa wampinga Mtume, wamtaka aache mambo hayo ya kutangazia Uislamu. Walipoona Mtume haachi, walikusanyana wakaandika ile as-sahifatu dhalima, wakaandika ile karatasi yao wakaibandika kwenye Alkaaba, kwa sababu kitu kikibandikwa kwenye Alkaaba kilikuwa kikiheshimiwa. Wakaibandika kwamba Muhammad na watu wake hawafai kukaa hapa mjini, watoke, hawafai kupewa chakula, hawafai kuozeshwa wake, hawafai kupawa maji. Wakaandika mambo tele. Ndio pale ukisoma katika sira Hisaru Shi'bi, ni wakati huo Mtume ikambidi atoke na watu wake na Khadija, wakawa waishi kwenye mapango. Watu waliitumia mali ya Nana Khadija wakati huo, pamoja na utajiri wa Sayyidatuna Khadija, watu walikula mali yake mpaka ikaisha. Watu wamdhulumu Mtume, mali ililiwa mpaka ikamalizika. Ukisoma kwenye sira utaona neno lasema hatta akalu waraka shajar, walifikia mahali wakawa wala majani ya miti, hakuna chakula. Nini yote hiyo? Kwa sababu kumebandikwa karatasi kwenye Alkaaba ambalo limeandikwa maneno fulani fulani. Mtume sallallahu alaihi wasallam ikawa ameshawaambia watu wake, nendeni, mkifika pale mtaikuta imeliwa na mchwa, mchwa wameila. Lakini kuna maneno mawili hawakuweza kuyala, ambapo maneno yenyewe ni bismika Allahumma, kwa jina lako ewe Mola. Mchwa hawakuyala majina haya mawili, bismika Allahumma, maneno mawili haya yako. Watu walipokwenda wakayapata kama Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyosema, imeliwa na kumebakia maneno mawili tu, bismika Allahumma. Ingawaja watu ilikuwa ishawakera, washaamua kuwatetea na wakawatetea, lakini tunapopaongea sisi ni kwamba ilibandikwa kwenye Alkaaba, na ilikuwa kitu kikibandikwa kwenye Alkaaba ni kitu ambacho kinaheshimiwa, ni kama katiba. Na hizi almuallaqatu sab'u zilibandikwa hapo kwenye Alkaaba. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam isingelikuwa sawa aje katika zama za watu wa namna hii, kisha yeye aje na fimbo ya Nabii Musa aanze kuiangusha angusha na kugeuka nyoka, watu wangeliona sasa ndio nini? Sisi tunataka tueleze mambo ambayo tutamuelewa, kwa sababu sisi ni watu wa kusikiza maneno, na ndio Mtume akapatiwa Qur'an, na mtu alikuwa akisikiliza Qur'an moja kwa moja yualainika moyo wake, kwa sababu ilikuwa ni wakati mtu akisikia haya maneno ataamini. Saidina Umar radhiallahu anhu ametoka na hasira, hapo hajaslimu, yuenda kumtafuta Mtume ammalize. Mbona yuatubabaisha huyu? Na Umar ni Umar, akiogopewa kweli kweli, akibisha watu kaa vizuri. Ikutoshe tu kuonyesha kwamba Saidina Umar alikuwa si mtu wa machezo. Masahaba walipogura kwenda Madina, waligura kwa kujificha ficha, mwenye kutoka usiku, mwenye sijui kutoka hivi. Umar yeye hakujificha, alikuwa na pale kwenye Alkaaba, akasimama akawanadia watu njooni, watu wakakusanyika, akamwambia mimi natoka namfuata Muhammad, kuna yoyote ambaye yanitaka? Kama mtu ana lolote yanitaka, tukutane hapo kwenye jangwa hapo nyuma hapo tumalizane. Kwa hiyo mimi jamaa naenda, yani kwa upe, hakuna kuficha, kwa namna ambavyo amejiamini na kwa namna ambavyo alikuwa shujaa. Jamaa mimi naenda, nawajulisha kwamba mimi namfuata Muhammad, naenda Madina. Je, kuna yoyote ambaye ana biashara na mimi tumalizane? Ikiwa hapa hayuko, basi namruhusu anifuate hapo, falyalqani waraa hadha alwad, anifuate hapo nyuma ya hili jangwa, tutamalizana vizuri biashara yetu, kisha nitaendelea na safari yangu. Na hakukwenda kuku, acha mtu kuku hakwenda, takuja kwenda mtu. Hakuna alokwenda, kwa sababu Saidina Umar ni Saidina Umar. Saidina Umar alitoka yamtafuta mtume ammalize, Huyu Muhammad yatubabaisha. Katika tafuta tafuta yake akapita kwa dada yake, na alikuwa ameshasilimu na alikuwa ameshika karatasi, ama kama ni kwenye mfupa kumeandikwa maneno ya sura ya Qur'an. Sayyidina Umar alipofika mlangoni, alipoingia yule dada akaficha. Ehe, waficha nini? Lete nione. Dada akazuia. Lete nione. Dada akazuia. Sayyidina Umar alipokazania apewe, alimwambia haya niloyashika hapa hayaguswi illa na mtu ambaye yuko tahara, la yamassuhu illa almutahharun, uruhusi kugusa. Nini kwani? Akasomewa na ule dadake. Baadhi wasema ilikuwa ni surati Shams, washamsi wa duhaha. Sayyidina Umar hakutosheka, akayashika yeye yale maneno akayasoma. Kule kuyasoma tayari akajua aloyasema maneno ni mkweli. Ndio maana twasema kila mtumi alipatiwa muujiza ambao zama zake akiutoa ule muujiza watu wangelimwamini, na ndio maana mtume akapewa hii Qur'an. Sayyidina Umar alipoyasoma moyo wake ukalainika. Pale pale akatoka huyo amtafuta mtume, lakini sasa amtafuta kwa lengo lingine, amtafuta ili asilimu, na mwanzo alikuwa akimtafuta ili afanye nini? Amuue. Ndio maana baadhi ya riwaya zasema alipofika mtume alipobisha watu walikaa vizuri, hakuna aliyokwenda kufungua mlango, aliyokwenda kufungua ni mtume mwenyewe sallallahu alaihi wasallam. Watu walipouliza ni nani, akasema Umar ibn al-Khattab. Kila mtu alianza kuhanyahanya, ni Umar huyo. Mtume ndo alikwenda kumfungulia, kwa sababu alikuwa mtume ashaomba dua kwamba Mwenyezi Mungu auongoze Uislamu na aupe nguvu kwa mmoja kati ya Umar wawili ambaye ni Umar ibn al-Khattab na Abu Jahal. Allahumma hdi al-islama bi ahadi Umarain. Mtume alikuwa akisema, ya Rabbi, huu Uislamu upe nguvu kwa kumfanya mmoja katika Umar wawili aingie, Uislamu upate nguvu. Lakini Mwenyezi Mungu akamchagua Saidina Umar ibn al-Khattab, hakumchagua Abu Jahal ambaye pia ni Umar ama ni Amr, hakumchagua. Kwa ajili hiyo Mtume sallallahu alayhi wasallam Mwenyezi Mungu alimpatia Qur'an. Hii Qur'an hii Waislamu wa ulimwengu mzima, nikisema Waislamu na kusudia ulama, wamekubaliana kwamba ni muujiza wa milele, la tanqadhi ajaibuhu, ajabu zake haziishi na miujiza yake haikatiki. Hii Qur'an. Ndugu zangu, kuna mambo sharti tuyafahamu sisi. Qur'ani ya Mwenyezi Mungu ni tofauti na miujiza mengine. Nabii Musa muujiza wake alikuwa ni fimbo, sio? Ile fimbo yafanya kazi Musa anapokuwa nayo. Musa anapoiamrisha ndio ile fimbo itafanya nini? Itafanya kazi. Lakini Nabii Allah Musa akiwa yasikia usingizi, si lazima alale? Ile fimbo yaweza kugeuka nyoka? Haiwezi. Ina maana muujiza wa Musa wafanya kazi kwa sababu yeye yuko hai. Lau atalala, muujiza wake nao umelala. Lau ataondoka ulimwenguni, kuna mtu ambaye atasikia ile fimbo akiangusha igeuka nyoka? Hakuna. Na mitume wengine basi ni hivyo hivyo, wao wakiondoka na miujiza yao imeondoka, ila Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam ameondoka, lakini muujiza wake huko. Muujizatun khalida, ni muujiza wa milele huu ambao haumaliziki. Na kadri unavyoifahamu Qur'an utaiona miujiza iko ndani ya Qur'ani, haimaliziki abadan. Yule ambaye haifahamu huona maneno tu kama kusoma kitu chingine, akasoma akamaliza akapata thawabu za kusoma, lakini hakuelewa alichokisoma. Lakini kwa wale ulama, wale wanazuoni, Qur'ani ina miujiza ambayo miujiza ile haijamalizika wala haitomalizika. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, tukisoma katika aya ya mwisho, Mtume asema wama kana lirasulin an ya'tiya biayatin illa biidhnillah, alaya. Hakuna mtume hata mmoja ambaye angelikuja na muujiza kwa kitwa chake, hakuna. Kila mtume muujiza alioleta ilikuwa ni amri kutoka kwa nani? Kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu Waislamu, Katika darsa yetu ya leo tumesema tunataka tuvizungumzie vitu viwili. Kwanza tuvizungumzie vitabu vya Mwenyezi Mungu na aya zake, yani alama na miujiza yake. Na tumesha jaribu kwa ufupi huu kuvitaja, na zaidi ni kuvitaja kutoka katika Qur'ani na hadithi za Mtume sallallahu alayhi wasallam. Na katika jumla ya vitabu tulivyovitaja ambavyo ndivyo hivyo ni Taurat, Injil, Zabur, Suhufu Ibrahima wa Musa na Qur'an, na baadhi pia huwa wakiongeza wakisema kuna na zile alwah ambazo alipatiwa Nabii Musa alayhi salam, zile wa alqal alwaha, yale masleti aloyaangusha wakati alipokasirika kwa kuona umma wake umepotea, wakati alipokuwa amekwenda kuongea na Mwenyezi Mungu akamwacha Nabii Harun awasimamie, alipokuja akaona mambo yamebadilika. Wengine huziongeza na zile. Kwa ujumla hivi ndivyo vitabu ambavyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameviteremsha katika ardhi hii. Kilichobakia ni kuingia katika upande wa pili ambao ni kuzungumzia adhabu ambazo Mwenyezi Mungu alikuwa akiwapatia wote waliowapinga mitume. Lakini kwa sababu na wakati nao pia umeshasonga, zile nyakati ambazo twasimamisha darasa letu zimefika, na kwa kuwa mlango huu nao unaweza ukatumia hata saa nzima au dakika 50, basi insha Allah taala hatutaweza kuizungumza yote miwili kama tulivyosema mwanzo, bali huu mmoja tutauacha. Kesho ni siku Mwenyezi Mungu atupe uhai na uzima, tutauzungumza kesho. Ndugu zangu Waislamu, haya yote tunayoyataja ni kwa sababu ya kujikumbusha nafsi zetu na kuwakumbusha nyinyi kuhusu imani zetu na kuvijua vitu ambavyo kwamba tutatakikaniwa tuwe tukiviamini. Basi ikiwa tumepata ni taufiki ya Mola wetu Jalla Jalaluhu, na ikiwa kuna mahali tumeteleza, huo ni upungufu wetu sisi wenyewe. Mwenyezi Mungu atatusamehe na Mwenyezi Mungu atatujalia min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alayna innaka antat tawwabur rahim. Rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar. وعافنا واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا برحمتك يا أرحم الراحمين. سبحانك اللهم وبحمدك نشهد أن لا إله إلا أنت نستغفرك ونتوب إليك. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.